Sisi ni followers wa dada Upendo Nkone, sisi ni followers pia wa dada yangu Martha Mwaipaja. Na mkiangalia kuna hadi waimbaji wengine wako katika taifa jingine huko ambao wametendi mpaka kuiga sauti za waimbaji wetu wa ndani ya taifa letu. Maana yake kuonyesha kwamba wako kwenye taifa jingine, lakini ma role model wao wako kwenye taifa letu. Sasa hiyo pia kwetu ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kaendelea kulitangaza taifa letu, lakini zaidi pia ni kitu kikubwa ambacho kinawezekana kikaendelea kuinjilisha na wengine kubadilika na pengine kuwa watu wema zaidi. Dada Martha aliwahi kuimba wimbo wake mmoja, anasema sipiganagi mwenyewe. Lakini ukimwangalia pia dada yangu Upendo aliwahi pia kuimba wimbo wake moja wa usifurahi juu yangu. Nyimbo hizi mbili ukiziangalia zinatoa message kwamba unapopata jambo lolote gumu mbele yako, inamaanisha sipigani na au upigani peke yako. Lakini da Upendo anakuja kujibu tena, hata kama wimbo wake ndio mkongwe zaidi, ni kwamba mwenzako yoyote anapopita katika jaribu la aina yoyote, usimfurahie. Usifurahie juu yangu. Na ndio maana pia dada yangu Martha akaimba naye kwamba sipiganagi mwenyewe. Maana yake sipigani mwenyewe katika kila jambo ambalo tunakuwa tunalipata. Sasa nyimbo hizi mbili ni mfano tu mdogo, lakini itoshe tu kusema kwamba dada Upendo na dada yangu Martha ni ndugu na ni marafiki, ni dada na ni mama kwa mwenzie, na kwamba hawawezi kutenganishwa kwa maneno ya mtaani. Na watu wote tunapoona kuna jambo lolote, tusitumie mianya hiyo kuweza kukuza na kupasua zaidi injili katika taifa letu, tukajikuta sasa tunabaki na watu ambao sio waimbaji na upotofu katika taifa ukawa unaendelea. Kuna mwimbaji mwingine pia nimemsikia mahali fulani, nitampigia pia simu kuweza pia kumsihi kwamba mahali popote unapogundua kuna jambo lolote, basi usishiriki kuongeza mpasuko, bali shiriki kuwa mpatanishi, kwa sababu mpatanishi ana thamani kubwa sana katika jambo lolote, au ana thamani kubwa sana katika makuzi ya taifa letu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi naendelea kukushukuru sana dada yangu Martha Mwaipaja kwa kuja na kunitembelea, lakini kushukuru sana dada yangu Upendo Nkone kwa kuja na kunitembelea. Na msisite wakati wowote ule kutembeleana, iwe ni kwenye ofisi zetu za serikali. Kwa sababu hata kama ni mwimbaji, huwezi ukawa ofisi yako wewe ni ya mchungaji tu au ni ya askofu tu. Hapana, hata ofisi za serikali zinakuhusu, kwa sababu nyinyi pia ni wafanyabiashara, nyinyi pia mna kazi zingine, mnahitaji pia ofisi za serikali.